Mtazamaji wa Bona TV, tukiwa bado katika viwanja hivi vya makazi vya hayati baba yetu, mzee wetu, mpiganaji wetu, mzee hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa taifa hili la Tanzania, ambako madarakani aliingia mwaka 1995 na ukomo wake wa uongozi uligomea pale mwaka 2005 na kumkabidhi kijiti kijana wakati huo mwite Mrisho Jakaya Kikwete, na safari hii kwenye awamu ya tano chini ya Joseph Pombe Magufuli. Hapa katika viwanja hivi vya Masaki kwenye makazi ya tunaendelea kuomboleza msiba wa mzee wetu, nimekutana na mwandishi wa habari na pia ni kiongozi jasiri na ni kijana Godwin Gondwe. Godwin Gondwe, kwanza heshima yako.
Salama, asante sana. Pole na msiba.
Asante, lakini pole yetu wote wa Tanzania, pole yetu wana Afrika Mashariki, Afrika na dunia pia imempoteza mpigania uchumi wa kidunia na tumempoteza mwanadiplomasia mzuri na mwanasiasa hodari pia. Nataka nisikie kutoka kwako moja kwa moja, msiba huu wakati unaupokea, nini kiligonga kichwani kwako?
Kwa sababu lazima huzuni, kwa sababu hakuna mtu ambaye atasema kwamba ana uzoefu wa kifo. Yaani kifo kikitokea leo hata kesho huwezi kusema mimi ni mzoefu sana. Kwa hiyo lazima ushtuke, na ni masikitiko kwa nchi yetu ya Tanzania. Sio Tanzania nzima, hata Afrika ukiangalia kila mtu anazungumzia hii. Tumepoteza kiongozi mzuri ambaye alikuwa ni baba, alikuwa ni mlezi kwa namna yoyote ile. Kuanzia tasnia ya habari kama ulivyosema, miaka yake 10 wakati ule alikuwa ni kiongozi ambaye kama tasnia ya habari ikiona inayumba, inaenda na misingi ya kihabari, alikuwa anaikosoa. Nasema kwa sababu mimi nilikuwa ni mwalimu wa chuo kikuu na nilikuwa naona mambo ambayo akitoka tasnia ya habari. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ameijenga nchi yetu vizuri sana. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa na jicho la kiuongozi. Ndicho kikubwa. Unajua kumgundua wewe kama kiongozi mkubwa, kugundua huyu ni kiongozi na ukamuona miaka 10 20 ijayo, lazima uwe na kipaji fulani. Sasa mimi namuona kama Mzee Mkapa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kipaji hicho, kwa sababu ndio mtu ambaye alimuona Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati akiwa tu mbunge, akaweza kumteua kuwa naibu waziri, akiona uwezo wake ndani. Hicho ni kipaji cha pekee sana. Sasa ukimwangalia Mzee Mkapa kuna vitu kwa kivisimamia, hasa nidhamu ya kazi, sio mambo ya uchumi. Sasa vitu hivi unaona sasa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni vitu ambavyo amekuwa mikononi mwake ameweza kuvisimamia kwa uimara sana. Kwa hiyo tumepoteza mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuwa na jicho hilo. Lakini kingine kwamba alikuwa ni mtu ambaye alitengeneza mazingira mazuri. Kwa miaka yake 10 aliweza kusimamia ule wanasema mfumuko wa bei. Maana kusimamia mfumuko wa bei, maana unasimamia Watanzania wa kawaida kabisa. Na ambapo tumeona serikali hii pia inafanya mambo makubwa katika upande huo. Sasa kama miaka 10 yote alisimamia hiyo, maana ni kwamba alikuwa anawatetea wananchi wale wa Tanzania wa kawaida kabisa. Mzee Mkapa ni mtu ambaye alikuwa ni mzalendo, anaipenda nchi yake na alikuwa ana nidhamu kubwa kwenye kazi na akisimamia misimamo kwa ajili ya manufaa ya nchi yake na Afrika. Kwa ni mambo ambayo Mzee Mkapa aliyasimamia sana, sisi tunataka tujifunze kwake. Lakini kwa wana michezo sisi tumetoka Temeke pale. Temeke tunaona kwenye michezo ndio ametengeneza ule uwanja mkubwa, uwanja wa mpira mkubwa sana kwa wana Temeke, uwanja wa Taifa. Sasa ni mtu ambaye anaangalia tasnia zile zote. Hiyo imetoa tu mfano, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya. Na ndio alinifikisha kwamba kuwakaribisha watu wa Temeke kwamba kwa mambo makubwa amefanya kwa nchi yetu, na sisi tunaona kuna alama yake imetoa pale Temeke, ukilinganisha na mambo mengine mengi aliyofanya, basi waweze kufika pale. Leo muda wote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Abubakar Kunenge alikuwa yuko pale kutengeneza mazingira mazuri ili kila mtu akija pale aweze kumaga mzee vizuri. Lakini hakuwa peke yake, alikuwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wetu, amekuja amehakikisha mambo yamekaa sawa sawa. Na sisi kama kwa wilaya wote katika mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa tuko pale, kwa wilaya wenzangu wakina Mheshimiwa Chogero, Chongoro, Kisare, Sara Msafiri, wote tulikuwa tuko pale. Nasema haya na kwa sababu nawakaribisha wananchi wote wa Temeke wahudhurie. Utaratibu wa serikali umeweka mzuri sana ili tuweze kumshukuru Mungu kwa maisha ya Mzee Mkapa ambaye alimpa, kwa sababu mwisho wa siku anasema kwamba sisi ni waja wake na tutarejea kwake, ingawa huwezi kuzoea, lazima utakuwa unapata huzuni. Na lingine kubwa, hatusahau alisimamia kusema mambo yetu ya mambo ya elimu. Alirejesha thamani ya elimu katika nchi yetu, kama wale ambao wanakumbuka ile miaka yake 10. Sababu kuna kipindi katikati pale hata ukiwa na elimu ya namna gani unaweza kupata heshima ya elimu yako ambayo umeipata, lakini alisimamia na akahakikisha kwamba kama una uzoefu wa jambo fulani, basi utakuwa unapata kazi katika eneo lako ambalo umelifanyia kazi. Hii ni vitu pia vya kuvikumbuka. Kwa kubwa mimi nawakaribisha tu Wanatemeke kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu mkoa wa Dar es Salaam kuweza kwa sababu tulikuwa nao pale na mimi ndio mwenyeji, ili wasiache kuja, waje na wasidhani kwa sababu ni kwa sababu ya watu wakubwa. Hapana, ni kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania bila kujali itikadi, imani ya dini. Yule kwa rais wetu, tuje tumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake kwenye nchi yetu ya Tanzania na utendaji wake kazi uliotukuka.
Naam, na kizuri ni kwamba mtazamaji wa Bona TV tunaye Godwin Gondwe Double G, kwa wale waliopata nafasi ya kumsikia kipindi anafanya mambo yake, alikuwa ni jasiri sana kwenye utangazaji hodari, lakini pia amepata kushika nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya kule Handeni, akakaimu pale Korogwe na sasa yuko Temeke. Umepata kumsikia akitoa utaratibu mzuri wa kufanya namna gani ya kwenda kumwaga hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa taifa hili la Tanzania. Lakini My Life My Purpose ni kitabu chake ambacho amekizindua mwaka jana 2019, mwaka mmoja pungufu. Leo tunamuaga kwa huzuni na maumivu makali sana. Kuna vitu alivizungumza kwenye masuala ya uongozi, akiwa jaribu kuzungumza kwa viongozi wajao, na wewe ni kiongozi. Alizungumza mambo kama lazima uonyeshe nia na kuwa na juhudi kwenye nafasi ya uongozi, lazima ukubali kukosolewa, lazima uwe una uwazi na lazima uwe na nafasi ya kutoa mawazo kwa watu wengine wa kuzunguka. Wewe ni kiongozi, nataka nisikie kwenye haya.
Mimi nasema kile kitabu chake ni zawadi kwa Watanzania. Sababu wakati wote kama unataka kufanya jambo lazima uweze kujifunza misingi yake. Sasa kwenye uongozi kuna vitabu vingi vya kiuongozi, lakini vitabu vingi vya kiuongozi ni vitabu ambavyo vina mitazamo ya kimagharibi, mitazamo ya kimagharibi kabisa. Lakini huwezi kuchukua utatuaji wa matatizo wa Marekani au kuchukua utatuaji wa matatizo wa Uingereza au Afrika Kusini ukaleta hapa Tanzania. Haiwezekani. Hiyo itakuwa ni sawasawa na kuwa dodoki. Unajua dodoki ukilichukua ukadumbukiza maji machafu inachukua uchafu wote. Sasa kwa wale viongozi ambao wanataka kujifunza na kupata ile ladha ya uongozi kutoka Afrika na uongozi kutoka Tanzania wa kitamaduni wa Kitanzania na kujifunza kupata tafsiri sahihi ya demokrasia, sio demokrasia ile ambayo inasemwa na watu ambao wana maslahi yao binafsi, tafsiri sahihi ya demokrasia, kwa sababu demokrasia iliyo bora na njema ni sawa na maendeleo. Ukienda sehemu wanasema kuna demokrasia na hakuna maendeleo, hapo hakuna demokrasia. Hakuna demokrasia hapo. Sasa viongozi wote na vijana ambao wanataka kuwa viongozi bora, na mimi nasema kitabu hiki ndio zawadi kubwa ambayo katika mambo mengi ambayo Mzee Mkapa ametuachia, moja wapo ni hichi kitabu. Na tukisoma hiki kitabu tusiyafanye maneno, tuyaishi kama alivyokuwa na misimamo katika uongozi, ambapo tuna misimamo hiyo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kaibeba hivyo hivyo. Kwa hiyo tusome kile kitabu, naona kwa viongozi wa Afrika na Tanzania hasa, ukitaka kushughulikia matatizo ya kwetu na kujua namna bora ya kwenda, kile kitabu ni cha muhimu sana kuweza kukisoma. Labda ndio tu mfano, maana nazungumza hii kwa sababu watu wengi wakitafsiri demokrasia wanachanganya. Leo toa mfano wa nchi kama Libya. Waliambiwa demokrasia ile sio demokrasia. Libya. Sasa piga mji mkuu wa Libya au mji wote wa Libya kama Tripoli, piga picha ya sasa hivi na ya zamani, alafu chagua demokrasia ipi ndio demokrasia sasa hii, ni ile ya maendeleo wakati ule au ni hii ya sasa hivi? Sasa na ukisoma kitabu kile ndio utaona tafsiri sahihi ya demokrasia ambayo ni sasa na maendeleo. Lakini pia inamuonyesha kijana wa Tanzania wa kawaida kabisa ambaye ametoka kwenye maisha ya kawaida na akafikia kwenye leo mafanikio makubwa ya kuwa rais wa nchi yetu ya Tanzania. Sasa hii inamaanisha, ina maana gani? Kwamba kama una nia ya dhati na ukamtegemea Mungu mbele kama Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anavyosema, basi utaweza kufanikiwa. Maana kuna kipengele, kuna sehemu anazungumza kabisa, anasema kwamba inawezekana kipara chake amekipata kwa sababu kama cha kwangu, kwa sababu ya kubeba vitu hivi. Lakini ile inatafsiri kwamba alikuwa ni kijana wa Kitanzania katika maisha na familia ya kawaida ya Kitanzania. Kwa hiyo inatutia moyo kwamba unaweza ukaanza hapo hapo ulipo na ukafika mbali na ukafuata misingi ya kiuongozi. Kwanza kuipenda nchi yako, pili kuwa na nidhamu na kujifunza kwa waliokutangulia. Nadhani hayo ni mambo ya muhimu kwa haraka haraka kuweza kuyaelezea.
Mimi naomba niseme nashukuru kwa nafasi ya kuzungumza.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana. Mtazamaji wa Bona TV, ulikuwa nami CK Freddy kutoka katika viwanja vya Masaki kwenye makazi ya hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Tanzania, ambaye tunaye toka tarehe 23 ya mwaka huu. Amezaliwa mwaka 1938, amefariki mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 82. Vita ya uchumi ilianza chini ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kisha Mzee Hassan Mwinyi akapokea, na sasa ni Benjamin William Mkapa, na leo tuko kwenye uchumi wa kati. Tuendelee kuwa na Bona TV kwa habari mbalimbali zinazoendelea katika viwanja hivi vya Masaki, makazi ya Benjamin William Mkapa. Asante.